Habari za wakati huu mtazamaji wa Bugene TV, tunakusogezea habari za michezo kupitia magazeti mbalimbali mbali. Kubwa kabisa mchezo wa jana wa Yanga dhidi ya Medeama, ambapo Yanga Sports Club wao waliibuka washindi kwa goli 3-0 dhidi ya Medeama. Magazeti yamekuwa na habari nyingi tofauti tofauti kuhusiana na mechi hii ambayo imeweza kuchezwa siku ya jana. Tukupitishe katika habari za magazeti zikiwa zimesheheni habari hiyo kwa undani zaidi. Tukianza na gazeti ya Mwana Sports lenyewe lina habari kubwa kabisa, inasema kwani mlitakaje? Kwani mlitakaje? Yanga yaandika historia, yajiweka pazuri, Pacome hashikiki, kukiwa na picha hapa ya Pacome ikionyeshwa goli 3-0 ambazo Yanga wameshinda jana dhidi ya Medeama. Habari hiyo ikisindikizwa na habari ikisema kwani mlitakaje? Mabao Pacome afikisha mabao matatu kafu akishika nafasi ya pili ya wafungaji kwa sasa. Pacome anaongoza kwa magoli matatu kafu akishika nafasi ya pili kwa ufungaji kwa sasa. Hiyo ni habari kubwa kabisa ikisindikizwa na picha ya wachezaji wa Yanga Sports Club katika gazeti hili la Mwana Sport asubuhi hii ya leo. Habari nyingine katika gazeti hili ni Benchika msiofu tunatoboa. Benchika asema hivyo, msiofu tunatoboa. Ayubu akoleza moto Simba. Ni gazeti la Mwana Sports ikiwa na habari hiyo. EPL ni moto, Haaland De Bruyne kuikosa fainali. EPL ni moto, Haaland De Bruyne kuikosa fainali. Habari nyingine kubwa katika gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo ni ligi kuu bara leo Alhamisi, Prisons versus Namungo saa 8 kamili mchana. Ligi kuu leo Alhamisi, Prisons versus Namungo saa 8 kamili mchana. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo. Jipatie gazeti hili kwa habari nyingi zilizomo ndani yake. Gazeti jingine ni Tanzania Yetu Michezo leo Disemba 21, 2023, yenye ilikuwa na habari kubwa kabisa ikiandikwa Yanga yafufua matumaini ya robo fainali, yaipiga Medeama 3-0 kwa Mkapa. Yanga yafufua matumaini ya robo fainali, yaipiga Medeama 3-0, ikionyesha hapa wachezaji wa Yanga Sports Club akiwemo Pacome. Madrid kumvuta Icardi, Madrid kumvuta Icardi. Madrid wanakaribia kufanya hatua ya kushtukiza kumsajili mshambuliaji wa Argentina Mauro Icardi kutoka klabu ya Uturuki ya Galatasaray. Huyu ni Madrid kumvuta Icardi ambaye sasa ana umri wa miaka 30. Gazeti la Tanzania Yetu Michezo likiwa na habari hiyo kubwa kabisa. Man United haina mpango wa kusajili Januari, ni habari nyingine katika gazeti hili la Tanzania Yetu Michezo ikionyeshwa hivyo. Dortmund wavutiwa na beki wa Tottenham. Hii ni habari nyingine katika gazeti la Tanzania Yetu Michezo asubuhi ya leo. Jipatie gazeti hili uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani yake. Kwa upande wa habari la gazeti la Habari Leo Michezo, lenyewe gazeti la Habari Leo Michezo lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Yanga yaweka rekodi Afrika. Yanga yaweka rekodi Afrika ni gazeti la Habari Leo Michezo likiwa na habari hiyo. Ikionyesha wachezaji hapa wa Yanga Sports Club na wachezaji wa Medeama hapa katika mchuano wa jana katika dimba la Mkapa. Ushindi Simba wampa matumaini Benchika ni habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Michezo ikiwa inaonyeshwa hivyo. Ushindi Simba wampa matumaini Benchika. Jipatie gazeti la Habari Leo Michezo uweze kusoma habari hiyo kwa undani zaidi. Shabalala arejeshwa Taifa Stars. Soma gazeti la Habari Leo Michezo uone ni kwa vipi amerudishwa Taifa Stars. Simba JKT Queens zang'ara ligi ya wanawake. Soma ukurasa wa 23 wa gazeti la Habari Leo Michezo uweze kufaidika na habari hiyo. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo Michezo ni Harmonize Darasa wa Penya Apple Music. Harmonize Darasa wa Penya Apple Music ni gazeti la Habari Leo likiwa na habari hiyo pia siku hii ya leo. Jipatie gazeti la Habari Leo Michezo ufaidike na habari hizi nyingi za michezo zilizomo ndani ya gazeti hili la Habari Leo Michezo. Kwa upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima leo Alhamisi Disemba 21, 2023, lenyewe likisindikizwa na picha kubwa ya wachezaji wa Yanga hapa, nikimuona Mzize hapa, nikimuona Wakiwa wanashangilia nadhani ushindi wa jana wa bao 3-0 dhidi ya Medeama, ikiwa inasindikizwa na picha ikisema Yanga yakaa patamu, Yanga yakaa patamu. Simamo, Yanga inashika nafasi ya pili katika kundi ikiwa na pointi 5. Gazeti Uhuru likiendelea kuandika hivyo. Katika msimamo, Yanga inashika nafasi ya pili katika kundi ikiwa na pointi 5, lakini ikisindikizwa na maandishi makubwa kabisa yakisomeka Yanga yakaa patamu. Habari nyingine katika gazeti la Uhuru kweli daima ni Taifa Stars ya awali AFCON hadharani. Taifa Stars ya awali AFCON hadharani. Uhuru kweli daima likiandika habari hiyo. Tottenham kuibomoa Guinea. Hii ni habari katika gazeti hili la Uhuru kweli daima. Habari nyingine katika gazeti la Uhuru kweli daima ni Haaland atoa tuzo BBC. Haaland atoa tuzo BBC ni habari kubwa pia katika gazeti la Uhuru kweli daima. Jipatie nakala gazeti hili uweze kupata habari zilizomo ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Kwa upande wa gazeti la Majira michezo na burudani lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Yanga Sports Club waheshimisha GSM Day kwa Mkapa. Yanga Sports Club waheshimisha GSM Day kwa Mkapa. Pacome Mudathiri Musonda wapeleka kilio Medeama. Yanga Sports Club waheshimisha GSM Day kwa Mkapa. Pacome Mudathiri Musonda wapeleka kilio Medeama. Ni habari kubwa katika gazeti la Majira michezo na burudani. Wachezaji 53 waitwa kunda Taifa Stars. Ni habari kubwa katika gazeti la Majira siku hii ya leo Alhamisi ya 21. Jipatie nakala ya gazeti la Majira uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani yake. Gazeti jingine ni Wamachinga Sports asubuhi ya leo lenye ilikuwa na habari kubwa inayosema Yanga waifundisha adabu Medeama waipiga 3 kwa Mkapa. Yanga waifundisha adabu Medeama waipiga 3-0 kwa Mkapa. Hii ni habari kubwa katika gazeti la Wamachinga Sports asubuhi hii ya leo. Klabu ya GS ya Kabylie ya Algeria yavunja mkataba na Simoni Msuva. Klabu ya JS Kabylie ya Algeria yavunja mkataba na Simoni Msuva. Ni habari kubwa katika gazeti la Wamachinga Sport. Amrouche ateua 53 kikosi cha awali Taifa Stars AFCON. Ni habari kubwa katika gazeti la Wamachinga Sport. Jipatie gazeti hili uweze kupata habari nyingi zilizomo ndani ya gazeti la Wamachinga Sport asubuhi hii ya leo. Gazeti la michezo Nipashe lenyewe lina habari kubwa kabisa ambayo inasema Yanga Sports Club yatakata akafu. Yanga Sports Club yatakata akafu ni habari kubwa katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi hii ya leo. Yanga Sports Club yatakata kafu, yatanguliza mguu mmoja robo finali baada ya kuichapa Medeama. Yanga Sports Club yatakata kafu, yatanguliza mguu mmoja robo finali baada ya kuichapa Medeama. Ni habari katika gazeti la michezo Nipashe asubuhi ya leo. Jipatie gazeti hili uweze kusoma habari hiyo kwa undani zaidi. Neymar nje finali Copa America. Neymar nje finali Copa America 2024. Hili gazeti la michezo Nipashe ikiwa na habari hiyo. Benchika bado hatujamaliza kazi. Ni habari kubwa ikisomeka hivyo katika gazeti la michezo Nipashe Alhamisi ya leo ya tarehe 21 2023. Katika gazeti hili Benchika asema bado hatujamaliza kazi. Hii ni habari katika gazeti la michezo Nipashe. Pia jipatie nakala ya gazeti hili uweze kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Gazeti la Dira Michezo lenyewe lina habari kubwa ambayo inasema winga wa Lupopo FC Manu Lubora bota mbioni kutua Yanga. Winga wa Lupopo FC Manu Lubora bota mbioni kutua Yanga ni habari katika gazeti la Dira Michezo. Hakuna kama Yanga yaitundika Medeama 3-0 kwa Mkapa ni habari nyingine kubwa katika gazeti ya Dira ya Mtanzania, gazeti hili michezo likiwa na habari hiyo. Waziri Ndumbaro ametembelea eneo la Olmos Arusha ambalo litajengwa uwanja wa AFCON. Waziri Ndumbaro ametembelea eneo la Almos Arusha ambalo litajengwa uwanja wa AFCON. ASEC Mimosas wafikisha alama 10. ASEC Mimosas wafikisha alama 10 ni habari katika gazeti ya Dira ya Mtanzania michezo leo. ASEC Mimosas yafikisha alama 10 yajichimbia kileleni kundi la Simba Sports Club. Jisomee gazeti la Dira ya Mtanzania michezo uweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Gazeti la Sports Tanzanite leo lenyewe lina habari kubwa kabisa inayosema ni rekodi Yanga yaweka kimataifa, yaipiga Medeama 3-0. Ni rekodi Yanga yaweka kimataifa, yaipiga Medeama 3-0. Miezi 6 ya Msuva ndani ya JS Kabylie. Miezi 6 ya Msuva ndani ya JS Kabylie ni habari nyingine katika gazeti la Sport Tanzania leo. Kocha Morocco aomba kuondoka Geita Gold. Kocha Morocco aomba kuondoka Geita Gold ni habari nyingine katika gazeti hili la Sports Tanzania leo. Kivumbi ligi kuu bara kuendelea leo. Kivumbi ligi kuu bara kuendelea leo. Haaland ashinda tuzo ya BBC ni habari katika gazeti la Sport Tanzania leo. Curry aing'arisha Warriors ikichapa Celtics ni habari nyingine pia katika gazeti la Sports Tanzania leo. Jipatie magazeti haya ya michezo kutoka Tanzania uweze kufaidika na habari nyingi za michezo ambazo zimo ndani ya magazeti haya siku ya leo tarehe 21 mwezi wa 12 2023, siku ya Alhamisi. Usisahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Bugene TV ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata habari nyingi za michezo kila zinapojiri, kila wakati, kila saa. Tukutakie utazamaji mwema wa Bugene TV na wakati mzuri kabisa. Asante.